Kama sisi, mimi ni principal kule Kwanza, Kenya Kwanza, nikiwa na chama cha Farmers Party. Tumekuwa tukiona headlines siku kadhaa zimepita ya vile serikali ya Kenya Kwanza itagawanywa, na watu wengi wamekuwa wakipiga kelele ati ya kwamba hawaoni Mount Kenya ikiwa pale ndani, na pia sisi pia tunapiga kelele tu kidogo kidogo, kwa vile pia tungetaka kuona Mount Kenya ikiwa represented kwa njia kubwa zaidi, kwa vile about votes zile tuko nazo ni nyingi sana, ni nyingi sana. Kwa hivyo vile tumeambiwa, tumeambiwa tungoje Jumatatu, kabla ya Jumatatu sisi tutakuwa tumeshajua ule mwenye atateuzwa kuwa deputy president, na baada ya hapo pia tutakuwa tunaoneshwa mambo yale yatafanyikiwa watu wa Central Kenya ama Mount Kenya, ili pia hao wasikie kweli hawajakufinyiliwa sana na wale wengine ati ndio wamepatwa zile viti kubwa, vyeo vikubwa na sisi tukaachwa nyuma. Vile tulipatana na kusign agreement ya Kenya ya coalition tarehe 12 mwezi uliopita. Coalition agreement ilisisitiza ya kuwa kila chama kinasimama kama chama chenyewe. Hakuna zoning, hakuna kuja kuambiwa uondokee mwingine. Mule mwenye ataamua ni nani atakuwa governor wa Murang'a ni mkaaji na mpiga kura wa Murang'a. Hakuna mipango ingine yenye itafanywa kabla ya hapo, na kila chama, kama mimi niko Farmers Party, Farmers Party tu ndio inaweza kuniambia vile nisimame ama nisisimame, lakini hakuna mtu anaweza kuwa ametoka chama ingine na aniambie vile nitafanya nikiwa chama cha Farmers Party. Vile tunasema tena huku Murang'a, sisi tunataka sera ya watu wamechoka kukua tu wanachagua wakubwa wao, lakini hao wakubwa wanaenda tu kujiongeza pesa na utajiri na kujitajirisha. Watu wanataka kujua wale wenye wamepewa kura hiyo siku za hapo mbeleni ni yapi wamefanyia watu wa Murang'a. Zikakuwa hujafanya chochote na sasa tena unatakuja kutafuta kiti kingine kubwa. Kwa hivyo hakuna zoning na kila chama ndio ina decide nani atasimama na nani hatasimama.